Ladies and gentlemen, on Bongo 24, the house of all exclusive stories. Imeitwa Mr. Mamen. Big shout out to ambaye unazidi kusubscribe, kulike na comment kupitia huko mitandao ya kijamii, na ndo hivyo hivyo nazidi kuletea exclusive kila kukicha. Nimekuja kupiga story na my brother hapa Maufundi leo. Imekuwa kitambo sana, nikasema hata huu mwaka tusiumalize, tuje tumalizane, tupige story zetu kwenye masuala ambao yanaendelea kwenye kazi na mitandao ya kijamii, au sio? Endelea kubaki hapo hapo kwenye Bongo 24. My brother Mao, inakuwaje?
Fresh, niko poa mwanangu.
Uko vizuri? Umekula uzi Madrid.
Hala Madrid.
Eh? Timu lako hiyo.
Chama langu yani nimeanza kuipenda Madrid kabla ya mpira.
Eh? Eh?
Ndio hivyo mzee.
Yaani before football tayari Madrid.
Mi Madrid tayari yani.
Ah. Wewe mwasisi sasa.
Yani nina kadi kabisa Madridista.
Sahihi kabisa.
Kuna kipindi niliendaga Spain kule kutembea Ibiza, nilikuwa nimetinga jezi yao ilikuwa imeandikwa teka hapa.
Eh. Eh.
Kaniambia unaipenda Madrid, nikaambia yani nimeanza kuipenda kabla ya nyinyi wa huko.
Hmm.
Akaniambia inabidi tukupe na kadi kabisa uwe rais wa Madrid katika nchi yako.
Eh.
Kwa hiyo kwa hapa Tanzania mimi ndo rais wa Madrid.
Acha ndo unanipa leo hii.
Ndio nimekupa hiyo.
Eh.
Hiyo exclusive.
Nchini hapa wewe ndo rais.
Nchini mimi ndo rais wa Madrid Tanzania.
Sasa. Eh bana, vipi lakini?
Fresh kabisa, karibu bwana, hapa ndo kwetu, kule tulipanga tu.
Eh, hapa ndo penyewe. Basi asante sana. Lakini vipi masuala ya harakati na kazi zinaendaje?
Kazi alhamdulillah, Mungu anasaidia, tunaendelea.
Kabisa. Na maproject yako vipi? Kwa sababu kuna kipindi cha nyuma Maufundi nilikuwa sana kwenye project za watu zilikuwa zinaruka kwenye vingamuzi, tukazungumzia pia kuhusiana na project zako vipi.
Ndio.
Sasa leo ndo no check exclusive kuhusiana na project zako.
Kwa projekti zangu bado kidogo nipo katika maandalizi ya kuingia kufanya za kwangu. Na ni maandalizi ambayo ni projekti kubwa, kwa sababu projekti kubwa siwezi nikakurupuka tu kuingia kufanya. Lazima nijipange vizuri ili nikiingia nifanye kitu bora, kitu kizuri, watu waendelee kuwa zaidi ya mwanzo. Yani ule ushabiki uzidi mwanzo, wale waliokuwa wanasimama kubishana, maufundi noma, maufundi noma hajawahi kuharibu, niwe nawapa sababu ya kwa nini wananitetea hivyo.
Sahihi.
Kwa hiyo lazima nijipange ili nikitoa project iwe project kweli.
Sahihi kabisa. Kila siku zinavyoenda Maufundi naona ile bond au combination uliokuwa uko nayo zamani taratibu taratibu kama inatoweka hivi. Sikuoni kwenye kazi ambazo zipo Mkojani, kazi za Mkojani sikuoni, akina Ringo sikuoni. Nikasema kuna lipi hapa katikati, labda kwa nini Maufundi hatumuoni wakati tulizoea pia kumuona na hawa watu.
Kama za Mkojani nipo pia, nipo huwa naenda kumpa kampani mara nyingi anafanyia kazi zake Bagamoyo. Kama wiki moja iliyopita nilikuwa huko, nilienda kufanya naye, lakini nafikiri kwa sababu yeye anaweka YouTube.
Okay.
Unaona eh? Yeye anaweka YouTube, ndio maana unajua Bongo bado yani ile mwamko wa huko bado sana. Kwa hiyo haiendi mbali hivyo, lakini nashiriki kazi zake ambazo zinapatikana katika TV nilifanya naye, lakini za kitambo zinaruka za kitambo, unaona hizi mpya ndio zipo YouTube. Unaona sasa kazi za kwangu mimi kama mimi mpya haziwezi kupatikana YouTube kwa sasa hivi, kwa sababu kama nilivyokuambia naandaa kitu kikubwa. Kwa hiyo kitu kikubwa sitarajii kukiweka YouTube.
Okay.
Mimi nilikuwa mmoja kati ya wasanii wa mwanzo walikuwa wanaweka kazi zao YouTube. Unaona, lakini baadaye nikaangalia nikaona nao uwezo wa kufanya kitu kingine kikawa kikubwa zaidi kuliko kuweka YouTube. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sitaki kukwambia sasa hivi, utakijua baadaye. Kwa kuwa tunawasiliana nitakwambia sasa njoo uchukue exclusive.
Sahihi.
Kwa hiyo nina kitu kikubwa sana ambacho ninakiandaa. Mashabiki zangu wasijali kabisa, kwa sababu aisee, yani sijui hata nikielezea vipi, ni kitu kikubwa sana.
Kwa kazi hatari hiyo. Sahihi kabisa. Kuna clip yako ile bana, waambia mashabiki zako pia nikufikishie. Ile mlipanga au ilikuwaje? Kuna kipindi ulikaa kwenye kibarazi alafu kuna bata anapita hivi. Ah, albata. Ile bata aliingia kwenye sini.
Bata kaingia kwenye mfumo.
Tulikuwa tunashuti ile scene ilikuwa ni nyingine, lakini nilivyomuona bata anapita ule mwendo wake moja kwa moja kikanijia kile kitu, nikamwambia pale director wangu, samahani, naomba tustopishe kufanya hivi, nataka ni dili na huyu bata. Kwa hiyo kwa kuwa wakati namuelezea hivyo bata akashamalizika, ikabidi sasa yule bata arudishwe nyuma.
Arudishe nyuma.
Umeelewa? Kurudishwa nyuma naye bata king'ang'a akawa anataka kurudi na njia ile ile. Umeona? Kwa hiyo ikabidi tumwache sasa, nikaanza naye tangu kule ndio kikatokea kile kitu, lakini ni kitu ambacho kilitokea baada ya kumuona akipita.
Okay.
Hatukuwa tumekipanga kabla.
Sahihi kabisa. Ndio mshakijua hicho wakubwa bata alihusika kwenye hilo.
Bata king'ang'a.
Bata kigaga. Sahihi kabisa. Sasa hivi hapa umetoka kuzungumzia kuhusiana na YouTube. Umesema zamani ulikuwa unafanya kazi zako kule, lakini sasa hivi umeona kama kuna kitu kikubwa pia na pengine labda tusione kazi yako kwa YouTube. Kwa nini mabadiliko haya wakati sasa hivi tunaona vijana wengi ambao ni new generation kwenye tasnia hii ya uchekeshaji wanaichukua sana YouTube kwa ukubwa kuliko kwenye masuala mengine?
Mimi sitaki kuweka YouTube kwa sababu ukiweka YouTube pia utakuta katika DVD. Yaani wewe hujatoa DVD, umeweka YouTube tu, lakini utakuta katika DVD zimewekwa kama collection. Watu wanapiga hela.
Sure.
Umeelewa? Kwa maana kwamba kule hakuna ulinzi. Mtu anajiamulia tu, mnaanza kusumbuana mahakamani.
Sahihi.
Unaona eh? Hasa kuliko kupata huo usumbufu, ni bora ni kitu ambacho nimekifikiria mimi kitakuwa kina impact. Mtu hataweza kupata kazi yangu sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapo, na hatoweza kuichomoa kutoka kule kuiweka kwenye DVD.
Sahihi.
Ndio maana nimekuambia hiki ni kitu kikubwa sana, yani sana, na naamini kitakuwa na faida hata si kwangu mimi peke yangu, hata kwa wengine wanaofanya sanaa, wanaofanya movie.
Sahihi.
Manake sijiangalii mimi tu, kutakuwa na kazi zangu pia, kuna wengine ambao naamini wataleta.
Sahihi.
Yeah.
Sahihi. Mara mwisho tutafanya interview na yeye tulikuwa tupo kwa Zimwi. Swala lake lilikuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua. Miezi imepita sasa, pengine unaijua hali ya Zimwi, je, amepona au vipi? Kwa sababu tunaona pia anaingia sana TikTok live na sasa hivi nafikiri atakuwa yuko zake Kenya, labda ni kazi tayari zimeanza Tanzania pia wapate kujua.
Mpaka unaona hivyo manake alhamdulillah amepona, mgonjwa kapona, huyo yuko vizuri. Kwa sababu kama mtu anaweza kufanya shughuli zake zingine na mambo yanaenda, manake yuko vizuri. Unaona hata malalamiko yamepungua ya wasanii kwamba jamani, ndugu yetu hivi na hivi, hatulalamiki pia kwa sababu yeye hatulalamiki, na kama yeye hatulalamiki sisi tutalalamikaje? Manake kapona huyo.
Sahihi.
Umenielewa? Kwa hiyo yuko vizuri Zimwi. Tunamshukuru Mungu na tunawashukuru wadau wote waliofanikisha swala hili la Zimwi kuwa vizuri, kwa sababu bila wao isingekuwa.
Sahihi kabisa. Hivi ni sahihi kwa hawa vijana sasa hivi kusema YouTube zinawaingizia fedha sana kiasi kwamba anahisi ana hela kuliko wasanii mwingine wowote hapa nchini kwa sababu tu anaingiza fedha YouTube?
Nafikiri kila mtu na huruka yake. Umeelewa? Unajua kuna watu wanasemaga kwamba wasanii wana tabia mbaya. Wasanii inafikia hatua mpaka wazazi walikuwa wanakataza hata vijana wao wasifanye sanaa. Unapigwa sana vita ukitaka kufanya sanaa, unaona?
Sure.
Lakini silaha yao kubwa ilikuwa wanasema wasanii wauni. Usifanye wewe hawa bwana. Unaona, ni kutokana na zile hulka za baadhi ya wasanii. Sasa kama unaona msanii kama anaweza kusema kwamba YouTube inalipa kuliko chochote na ni tajiri kuliko wote. Kumbuka kuna kipindi fulani hapa YouTube ilikuwa tunatakiwa tuilipie milioni 1.5.
Sahihi.
Hakuna mtu aliyekuwa analia. Sasa wewe inakulipa wewe tajiri, unaliaje milioni 1.5 kama inakuingizia mamilioni? Wewe unaweza ukakaa ukalalamika kwamba natakiwa nilipe milioni 1.5 kwa kitu ambacho kinakuingizia zaidi ya milioni 100.
Utalalamika?
Hapana.
Unalalamikaje? Yaani kwa nini? Kwa hiyo unaona hizi ni hulka tu, mtu tu anaamua labda kutaka kutisha watu au ndo hulka yake alivyo Mungu alivyomuumba. Kwa hiyo tuwachukulie tu kama walivyo.
Sawa sawa.
Ndugu zetu wa Mungu kashatupa, tuishi nao.
Sawa sawa.